Wanafunzi wetu walikuwa wamekwama nyumbani kwa sababu ya school fees ama kukosa school fees, lakini leo kupitia msaada wa mtu ambaye hata hajakalia kiti wameweza kurudi shule. Ndugu zangu wa Ageng'a Nanguba Ward, leo sitaki kuongea siasa, nataka kuongea ukweli. Nataka ukweli huu na uwe ukweli mtupu, na siongei kitu ambayo ni porojo ama pang'ang'a. Na ukweli ni huu: Johnson Otundo, kijana mwenye moyo wa dhahabu, ameonyesha mfano wa uongozi kwa kweli, hata kama hajapata nafasi rasmi ya kuongoza watu, lakini ameonyesha moyo wake because kupitia katika Viwa Junior Foundation, Johnson Otundo amesaidia kulipa karo za wanafunzi wasiojiweza na akaahidi pia kununulia baadhi yao mavazi ya shule ama sare ya shule ama school uniform. Huu ni msaada mdogo, ila huu ni ushahidi tosha kwamba huyu rafiki yetu ana moyo mkubwa na moyo wa kusaidia na moyo wa uongozi, moyo ambao anakumbuka ni wapi alikotoka, anaangalia watu ambao hali yao iko chini, aliona zile nilimtumia actually.
Machozi kwa miaka, barabara mashimo, watoto wanatembea. Shule zina madarasa, vitabu, mwalimu. Magonjwa bila dawa, mama analia kimya kimya kimya. Otundo, Otundo, sauti yetu ni wewe, tunaomba tusikie, utubebe juu. Otundo, Otundo, kura yetu ni nguvu, Ageng'a Nanguba inakulilia leo. Maji safi hakuna, kina mama wanasaka, taa za barabarani, giza linatisha, ajira kwa vijana, wapi tutapata? Otundo, njoo utuinue, ulete mwanga pia. Nani atatupa bursari? Nani atasimamisha uonevu? Nani atakarabati hospitali? Johnson Otundo, wewe ndiye tumaini letu. Otundo, sauti yetu ni wewe, tunaomba tusikie.
Habari ya jioni. Mimi kwa majina naitwa Judith Akochi. Pia mimi niko na furaha sana, hata sina la kuongea kwa sababu Mungu amenitendea vitu.
Shukrani kwenu. Mahali mnaenda popote, Mungu azidi kuwabariki na awainue. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Pigeni makofi.
Hata mimi nikiondoka kwa mji wangu, ninawashukuru sana kwa yale mambo ambayo mmetutendea. Mungu wa neema awape neema na awajazie maradufu. Popote mkanyagapo, Mungu awe pamoja nanyi. Mbarikiwe.
Nasalimu wageni na mwalimu mkuu na walimu wenyewe. Hapa Ageng'a naona kama Mungu analeta mkono sasa. Hii mwaka itakuwa siku ya baraka, kwa sababu nikiamka asubuhi nasema, "Ai, na nini inaendelea kwa maisha yangu leo? Nini inaendelea itawaitisha?" Sasa narudishia Mungu shukrani. Kuzaa ni mzuri. Sasa kuzaa inatuletea vitu vizuri kwa area. Msione Ageng'a kuna masomo, masomo itaendelea tena. Saa hii Ageng'a imeendelea kidogo kushinda vile niliwacha nyuma, hata vile nilitoka niliona Ageng'a imeinua. Sasa nimerudishia Mungu shukrani kuleta watoto kwa area, kuleta wageni kwa area. Sasa sina mengi, Mungu akubariki.
Habari, kwa majina naitwa Betty Nabwire. Pia mimi nikisimama hapa kwa yale ambayo wametufanyia leo. Tunashukuru sana kwa mchango yenu na tunaomba muendelee hivyo, tutawaombea pia sisi mzidi kutusaidia. Na watoto wetu tunawahimiza muweke bidii kwa masomo, msije mkaleta kiherehere kwa masomo. Na walimu mkuu pia na walimu wenzako, tunakushukuru kwa ile yote ambayo ulitushughulikia. Uendelee tu kuwa na huo moyo. Asante.
Samusi akendeirwe abana. Akhwebasa khudakha enyanga nokwicha khuno, mwebale khwicha.
Wazazi.
Na walimu plus wageni ambao wametembelea leo, unataka kufanya nini ama wewe ungependa kufanya nini ukimaliza shule? Unataka kuwa mwalimu ama unataka kuwa daktari? Unataka kuwa mwalimu? Ah, ni vizuri, ndoto yako itatimia. Yes, jina?
Muongee kwa sauti.
Ongeza sauti. Good.
Ni uzuri tushachukua vitu mingi za maana.
Yes, Mesha Kutano. Sauti.
Uzuri tushachukua vitu mingi.
Ongeza sauti baba.
Lakini najua itamaliza.
Unataka kuwa daktari ama umekopi huyu? Okay. Yes. Unataka kuwa mwalimu? Vizuri sana. Nataka kuwa nurse. Yes, karibu mzazi. Aha.
Walisema mimi mdogo siwezi ongoza, wakaangalia kabila wakasahau roho ya mtu. Wakuuliza hela zinatoka wapi, siwezi kuwa safi. Nikanyamaza nikawaombea tu kimya kimya. Wengine wakasema nimejiuza kwa powers, wengine walinicheka, waliona kijana mdogo. Lakini sijai kukula rushwa, sijatembea na mapepo. Nimeamka kila asubuhi, kazi kwa jua na mvua.
Mungu sio Illuminati, baraka zinatoka juu, si kwa Freemason. Ni bidii, sio shortcut ya shetani. Niko na moyo, sio pesa tu. Wacha wachukie, wacha waongee, Otundo ni sauti ya watu wote.
Sio lazima uwe mzee ndo uwe na maono, si kila aliye tajiri amepita njia ya giza. Nimejenga kutoka chini kwa jasho na imani, nimebeba sauti ya maskini, sio ya chama fulani. Mimi ni kijana wa mtaa, najua njaa, najua giza. Nimeona mama analia kwa hospitali bila dawa, nimeona vijana kwa mitaa bila kazi, bila matumaini. Ndio maana nasema muda ni sasa, tusimame pamoja. Wengine wanaangalia chini, wengine wanaangalia kabila, lakini hawajui moyo wa mtu, hawajui mzigo niliobeba. Leo nasimama kwa haki, sio kwa kampeni ya pesa, bali kampeni ya mabadiliko.
Mungu sio Illuminati, baraka zinatoka juu, si kwa Freemason. Ni bidii, sio shortcut ya shetani. Niko na moyo, sio pesa tu. Wacha wachukie, wacha waongee, Otundo ni sauti ya watu wote.
Sio lazima siwezi. Sasa wanaona, walisema ni mdogo, sasa nasikia. Otundo sio kelele, ni kazi. Otundo sio pesa, ni moyo. Sauti ya wanyonge iko hapa.
Salimia mwalimu na
Unajua mtu mwenye amekutafuta ni mzuri. You have the heart to bring these people on board so that they can also come up maybe to be reliable person in future.
Yes.
Hiyo tunashukuru na kusema tu asante na karibu sana. I think watajisikia. I'm a month in this school. I'm a month old in this school, but I've also come to learn that this is a school with the many vulnerable kids. Sasa mkikuja, that's good. Tunashukuru tu na kuomba kwamba at least Mungu awasaidie tena muendelee kupanua zaidi. Like this school, hata last time we tried to hire a projector tukashindwa.
Project.
Hiyo ndio the key thing sasa tunataka kufa kupona. Yenye serikali iletwa iliibiwa. Somebody came in akabomoa, akaacha tablet na akachukua tu hiyo projector akaenda nayo. Aliiba tu projector na TV akaenda nayo, but kulia projector ni nzuri, zinasaidia. That's one of the key thing. Hata tulikuwa from the disbursement ya government ilikuwa tununue, but tukaona government imetuletea only 42,000. Tukashindwa tukaacha tu.
Kitu ambacho mmesema, nilikuwa nachukua kila kitu. Hii sehemu yetu ya Bumulima kuna vitu kadhaa ambazo zinatakikana sana sana. Kitu cha kwanza ni stima.
Kitu cha pili ni maji. Maji imekuwa shida sana, kwa sababu unapata mtu anatoka hapa anaenda kule chini ambayo ni some kilometers. Kitu cha tatu ni job opportunities kwa vijana zimekuwa shida. Alafu nimesikia kwamba kuna chamas, upande wa wazee kuna chama, upande wa wamama kuna chama, na pia upande wa vijana pia nimesikia wakitaja kuna chama, pia wanahitaji usaidizi. So acha tu niwahakikishie ya kwamba mheshimiwa, before ifike 2027, kwa hizo vitu zote zenye mmetaja, kuna zile zenye atakuwa amefanya, kwa sababu ameanza na school fees. Kupitia kwa school fees, next tukikaa tunajua tutakuwa tunapangia kitu kingine. Acha hii nafasi nipeane nafasi hii tumtafute ili mwenyewe aongeleshe.
One for 1 shilling and 50 cents.
Hello.
Hello.
Yes.
So niko kwa watu wa Bumlinda.
Nzuri, habari?
Yeah. So sijui
Hello.
Halo,
Yes.
habari?
Nzuri.
Yeah.
Salama sana.
Sisi tuko hapa watu wa Bumulimba.
Okay.
Yeah.
Nazungumza na nani huyu?
Huyu anaitwa Wilfred Ungide Hasindu.
Wilfred.
Yeah.
Eh.
Ndio sisi tu ujana wako amekuja hapa tuelezea maneno yako, lakini vile tulikuwa nasikia maneno yako huko nyuma.
Ndio.
Sasa leo hawa wametufikishia maneno yako, tumesikia vizuri sana.
Lazima tufanye kazi na lazima watoto wetu pia wasome.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Tumefurahia sana hiyo.
Niliwatuma kwa shule wapitie shule kadhaa.
Yeah.
Niliona kuna watoto wana shida
Kabisa kabisa.
na nikaona hata kama sijaingia kwa kiti nisaidie mahali naweza.
Yeah.
Ndio sasa at least nikiingia kwa kiti nikuwe nimebakisha kazi ilikuwa imefanya ingine imebaki kidogo.
Yeah.
Ndio sasa tufanye ambayo yenye haijafanywa tuweze kuifanya.
Yeah. Sawa.
Ndio.
Vile umeanza namna hiyo, tunafurahi hata unajua ukitaka kulima lazima uanze kufyeka kwanza.
Ndio. Lazima ufyeke ndio ulime, ungoje mvua ndio upande.
Yeah.
Na ukishapanda lazima upalilie, huwezi ngoja uvune na hujapalilia.
Lazima upandilie, uweke mbolea ndio kitu uone ndio ile sawa sawa.
Mbolea ndio, ndio.
Sasa tunakungoja tu.
Ndio.
Tumesikia sauti yako na vile vijana wako wametuelezea maoni yao.
Aha. Ah.
Tumefurahi sana sisi watu ya Bumulimba hapa.
Oh, umeniona?
Bado kuona wewe ndio tunatamani sana.
Nitakuja mnione.
Yeah.
Lakini kusikia mmesikia tu jina.
Tumesikia tu jina na maono yako tumesikia kiasi kiasi, lakini leo watoto wa vijana wako hao wametuelezea mengi.
Wamefanya vizuri.
Yeah.
Wengine ni tunakaa nao huko Nairobi.
Yeah.
Nikaona ni watume wafike.
Umefanya vizuri sana.
Ndio, na bado.
Tena tunaona umefanya vizuri, umechukua watoto wa nyumbani. Wamekuja wanatuelezea vile wanajua shida zetu za nyumbani hapa.
Ndio, unajua lazima uangalie mwenye anajua, unamuulizia ni nini inaendelea kwa nini, shida ni gani wako nayo.
Sasa tuko hapa na wakina mama na nini wote wamesanyana hapa kusikia sauti yako vile umesikia wanazungumza namna hii.
Waambie nitakuja kuwaona na natamani sana kuzungumza nao ana kwa ana tukionana.
Sawa. Sasa
Haya, bado na nitakuja kuwawekea maji. Ndio, msiwe mnateseka na maji na stima pia nitawawekea.
Sawa.
Ndio.
Ndio tunatamani zaidi.
Nitawawekea hiyo wodi yetu, lazima tuibadilishe ikuwe kama town.
Na uboost hivi vyama vyetu vidogo dogo, nataka kuiboost kabisa.
Vyama tutaboost kabisa.
Yeah.
Hiyo msikuwe na wasiwasi.
Yeah.
Ndio.
Basi
Tutazidi kuzungumza, nimeshukuru sana.
Okay. Ndio.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Wangapi wamelia machozi kwa miaka, barabara mashimo, watoto wanatembea, shule hazina madarasa, vitabu, mwalimu, magonjwa bila dawa, mama analia kimya kimya kimya. Otundo, Otundo, sauti yetu ni wewe, tunaomba utusikie, utubebe juu. Otundo, Otundo, kura yetu ni nguvu, Ageng'a Nanguba inakulilia leo. Maji safi hakuna, kina mama wanasaka, taa za barabarani, giza linatisha. Ajira kwa vijana, wapi tutapata? Otundo njoo utuinue, ulete mwanga mpya.
Nani atatupa bursary?
Nani atasimamisha uonevu?
Nani atakarabati hospitali?
Johnson Otundo, wewe ndiye tumaini letu. Otundo, Otundo, sauti yetu ni wewe, tunaomba utusikie, utubebe juu. Otundo, Otundo, kura yetu ni nguvu, Ageng'a Nanguba inakulilia leo.
Habari zenu? Nzuri. Mimi kama Mr. Bidukui, mambo na Otundo nilisikia kitambo na mimi nishaenda huko kitambo. Hata tuko na kijana hapa mwenye tunazungukanga na yeye hapa, representative wetu mmoja anaitwa Sunday Ajanja. Huyo ni mtu wetu. Mimi tayari nishaenda, Otundo ni mtu wangu. Johnson ni mtu wangu. Mimi niliamua, mimi na Ajanja tulienda huko mapema. Na tena tunaeneza injili ya Otundo sana. Johnson Otundo, kitu yenye tunaweza sema, kama itawezekana, na tunajua kutawezekana, Johnson Otundo aende. Hii area yetu ya Bumulimba, kitu yenye tunaweza sema Otundo asukume ni stima. Hatuna stima hapa Bumulimba. Stima ilifika mpaka hapa kwa jirani hapa, lakini hii maboma yote ya Bumulimba ikiteremka mpaka huku chini mpaka Luyembo, hatuna stima. Tafadhali, ikiwezekana, Otundo akienda, kitu ya muhimu ni stima.
Lukongo lwo Mulimba lwafunya inyuma, khulobera bakana mbu Mulimba sibasomianga bana khufuna sifwana si, lakini bandu basingile bari khusomia bana. Esindu sindasangalila muno